Vijana Mumekaa Mukuru, hamjakaa Mukuru? Mumeona nyumba rais ameweka Mukuru ni zenu, si zenu? Mumepata nyumba?
Hatujapata.
Mumepata nyumba vijana?
Hatujapata.
Na mnataka nyumba? Mnataka nyumba? Nyumba zenu siko hapa. Ni kwa vile rais alikuja hapa siku nyingine tukakosa kukuwa na MP na ma MCA wa hapa watetee sisi tupate manyumba. Sisi ni vijana wa mtaa. Sasa sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais, sababu manyumba zimekuja siko na watu hawajaingia. Hiyo 1800 1080 units zenye ziko hapo, wananchi wanafaa kuingia. Tunaomba tuanze na watu ya Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben na Imara Daima. Tukipata vijana 300, watu 300 300 kwa hizo manyumba, tutakuwa watu 900 tumeingia pale. Tukiingia kwa phase 2, tuchukulie watu 1000 pande hii, pande hiyo 1000, pande ile ingine 1000. Nyumba ziko hapa ni mingi. Hatutaki watu watoke Mathare, Korogocho wakuje kukaa nyumba zetu zenye ziko wapi? Ziko Mukuru. Vijana mnakubali watu watoke nje?
Hatuwezi.
Mtakubali watu watoke nje wakuje wakae?
Mimi sitakubali.
Hapana.
Nyinyi ndio watu ya Mukuru. Mukuru tutailinda, si kweli? Si kweli?
Ukweli.
Tutalinda Mukuru na hizo nyumba ziko hapo, lazima tupatiwe nyumba zetu. Wale watu wameingia katikati, wengine wanafanya kazi ya broker na vitu zingine. Tunamwambia kijana ambaye ni Dennis Itumbi, ndio advisor wa Mheshimiwa William Ruto. Yeye alikuja ground ile siku before launching. Siku ya launching Dennis alikuja ground. Tunataka sasa arudi ground aongee na nani?
Na sisi.
Na sisi.
Mnamtaka akuje aongee na nani?
Na sisi.
Mnataka Dennis akuje aongee na nani?
Na sisi.
Anafaa aandamane na PS wa housing Dr. Charles Hinga. Mnamjua huyo kijana mfupi? Si mnamhitaji awapatie nyumba? So mimi ile kitu ningesema advisors wote wa Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama kuna watu watakushika ground na waamue kuwa utarudi term 2, si nyinyi ndio mtashika William Ruto? Hebu nione kelele ya William Ruto hapa. Sasa William Ruto sinaona ground yuko naye. William Ruto, hawa ndio walikupatia kura yako yote kutoka Embakasi South. Na ndio watu ya Embakasi South wanataka kuwa nyumba zao siko na zimeisha, units ziko tayari, wanataka kuingia. Lakini ile biashara ya kuwa nyumba zao zinauziwa watu ya kutoka Buruburu. Mliona kuna watu wanaingia kwa hizi manyumba na ma-V8.
Watu wa Buruburu wameshakuja hapo.
Hapa Mukuru kwa Njenga kuna mtu ako na gari. Na wale watu ya V8 walikuwa wanatoka wapi?
Runda,
Hao watu ya ma-V8 tutawarudisha Buruburu, wengine wakae Runda, si ndio?
Kitisuru.
Sasa tumesema kwa hiyo mpango ya affordable housing Mheshimiwa Rais aliweka, amehakikisha ndani ya ile nyumba iko gas. Amehakikisha ndani ya hiyo nyumba iko kitanda. Amehakikisha ndani ya nyumba iko mattress. Hata kuna mchele na maharagwe. Mnajua hiyo?
Ukweli iko sawa. Rais ako chonjo.
Ameweka mchele na maharagwe hapo, unakula ukiwa uko hapo ndani.
Na mafuta ya salad.
So, jambo ya pili Mheshimiwa Rais, hawa ndio vijana wa Mukuru na vijana wengi tuko nao hapa hawana kazi. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa kama tumesikia kuna managers wanafaa kukua caretaker hapo wa kuosha hizo mabrodi na kuangalia security hapo, si vijana wa Mukuru lazima mkuwe macaretaker?
Sisi ndio tunafaa tupewe.
Na kina nani wanataka kuwa caretaker ya
Ni sisi tuko.
Wachukue hiyo kazi.
Hakuna wakati kazi itapatianwa watu watoke nje wakuje wachukue kazi hapa tukiwa vijana. Mtakubali?
Hapana.
Vijana mtakubali?
Hapana.
Ya tatu, ndani ya hiyo Mukuru housing kuna watu wanafanya security guards ambaye kampuni imechukua watu imeleta kuweka hapo walinde hiyo estate. Katikati yetu kuna vijana mnataka kufanya kazi ya security.
Tuko hapa wengi.
Mnataka kazi ya security?
Tuko hapa wengi.
Sasa tunataka wenye watatulinda tukiwa tumelala hapo ni watu tunajua. Kweli si kweli?
Ukweli.
Sasa kama kampuni imeleta watu tunawaambia wakuje ground warecruit watu, si muko na makaratasi? Si mtafanya hiyo kazi? Sasa tunataka kuanzia hapo watu ya kukaa agent ni watu yetu ya hapa. Watu ya kukaa security guard ni watu yetu ya hapa.
Security.
Macaretaker wote takataka ya hapo.
Ni sisi hapa.
Mambo ya takataka ya hiyo estate inaitwa Mukuru. Si vijana wetu mtachukua kazi ya takataka? Sasa hiyo ndio kazi tunataka Mheshimiwa Rais atupangie kuwa watu ya Mukuru mahali nyumba zimeingia wafaidike kutoka kwa takataka, wachukue kazi ya security, wachukue kila kitu yenye inapatikana hapo, sababu sisi tutakuwa area. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, sababu nimeona kwa hizo nyumba hospitali inakuja pale, si ndio? Ndani ya hiyo kuna shule inakuja pale, si ndio? Ndani ya hiyo kuna huduma center inaingia hapo, si ndio? Sasa hiyo inaenda kukua ni kitu kubwa kuliko hii. Sasa sisi tunakuomba pia official tallying center ya Embakasi South ihame kutoka hapa iingie hapo ndani.
Na mimi ndio MCA.
Na tuna demand ward mzima ikuwe ya hiyo area, tukuwe na ward na MCA wao. Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais uingilie hii maneno, mambo ya IEBC saa hii iko karibu kuanza kazi. Hata kama kuna ile kesi kidogo iko kotini, hiyo najua unanyorosha. Tunaomba ward mzima ikuje, tukuwe na ward yetu pale, sababu hawa watu mahali wametoka wamehama. Ya mwisho, hawa wananchi ni watu ya chini, wewe ndio chief asera. Wakati ulitafuta kitu ulisema wewe ndio chief asera, na hawa masera wako ndio hawa.
Ngiri.
Mnataka waheshimiwa nyumba ya affordable housing ikuwe pesa ngapi?
Ngiri.
1000. Mnataka ikuwe pesa ngapi? 1000. Mnataka ikuwe pesa ngapi? 1000. Hiyo ndio mnaweza kulipa?
1,020.
Hiyo ndio mnaweza kulipa? Na waregister bwana. Sio mimi nasema, Mheshimiwa Rais. Wananchi wa Embakasi wanasema na Mukuru wanaweza lipa pesa ngapi?
1000.
Hiyo ndio mnaweza kulipa? Kando na hiyo mtafanyaje?
Tutaregister.
Ataingia hapa.
Awache sisi mali tuko.
Tukirita tunaenda home.
Sasa usizungushe watu ya Mukuru kuambia waingie mambo ya boma yangu, waingie mambo ya kurejista kwa watu wengine namna hii namna hii. Hiyo itakuwa ni biashara ngumu kwa hao watu ya Mukuru. Watu ya Mukuru wanakulilia Mheshimiwa Rais direct. Wewe uchukue jukumu, uangalie PS Hinga, uangalie Dr. PS Hinga na uangalie Dennis Itumbi. Wakuje wakae na hao watu chini. Si nyinyi ndio stakeholder wapo?
Hey, sisi ndio wenyewe.
Hakuna haja watu wengine wanaitwa kama stakeholders, wenye kijiji ndio hawa.
Hakuna wengine.
Nyinyi ndio mlibomolewa ile siku nyingine.
Yeah.
Humble request.
Na mmechoka kuchomekewa hapa. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Juzi kuna nyumba imechomeka hapa chini ya eneo ya Pantu. Mtoto mmoja akakufia kwa hiyo mkasa. Sasa nyinyi mmechoka kuchomekewa sababu county government hailetangi fire engines ya kusima.